Mpira unahitaji upate goli la jioni ili ufurahi zaidi. Binafsi unalizungumziaje goli la Yanga dakika za 90 kama sio na 4 na 3?
Nafikiri ni pressure ambayo walikuwa wameipeleka kwa sababu ilikuwa ishakuwa jioni sana, sio? Ilikuwa jioni na ilikuwa ni Yanga ambao wanahitaji ushindi ili wajihakikishie mazingira mazuri ya kwenda hatua inayofuata, kwa sababu kama wasingepata ushindi basi wangelazimika kuwafunga Singida. Yaani ingekuwa ni must win kwa Singida, sio? Lakini pia hata huu ushindi ambao umeupata sasa hivi ni ushindi wa bao 1-0. Singida huyu alimfunga mabao mawili, sio? Kwa hiyo manake ukiangalia kwenye hayo mazingira unaona Yanga pia lazima akamfunge Singida ili aende hatua inayofuata. Kama atatoa sare Yanga na Singida, manake Yanga atakuwa kaumaliza mwendo. KMKM tayari ameshaumaliza mwendo, lakini mchezo wa mwisho wa Yanga na Singida utakuwa ni mchezo mgumu sana. Nafikiri ndio upo kwenye ratiba mchezo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu pengine kuliko, unajua picha kubwa ilikuwa Simba na Yanga, watu walikuwa wanafikiria hivyo, sio? Simba na Yanga, lakini kuna giant mwingine Azam yupo kwenye mashindano. Kwa picha ambayo tunaenda kuiona kwenye group stage, mechi kubwa zaidi kwa picha ya haraka haraka ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars, kwa sababu ndio mchezo ambao unaamua hatma ya pande zote mbili. Wamefunga bao zuri sana Yanga, zuri kwa maana ya muda ambao wamefunga. Inawezekana ikawa sio zuri kwa maana ya setup ya goli ilipopatikana, lakini muda ambao limefungwa, dakika 5 zimeongezwa, dakika ya 5 ambayo muda wowote, yani pale mtangazaji nilikuwa nikisema kwamba muda wowote kutoka sasa mwamuzi atamaliza mchezo, ndio inapatikana ile nafasi wanaitumia kufunga bao ambalo limewakomboa kuwaweka katika nafasi nzuri sana na kuchukua alama tatu katika mchezo huu. Kwa hiyo kwenye kundi Singida Big Stars kinara, nafasi ya pili wananchi Yanga, nafasi ya tatu kwa KMKM.
Hakika tumeona mechi ya mabingwa. Huu ni bingwa bara, huu ni bingwa visiwani. Imetupa tathmini ya kuona tathmini ya mpira na ukubwa wa timu zote mbili kwa maana ya level ya ligi yao.
Exactly, na hata kwenye matangazo walikuwa wanasema ni clash of heavyweights, yani timu zenye mzani mzito. Unapozungumzia Young Africans ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Wapinzani wao kwa maana ya KMKM ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Zanzibar, sio? Kwa hiyo zilikutana timu ambazo kila mmoja ni godfather kwenye mpira wa nchi yake au wa eneo lake, sio? Nchi ni moja Tanzania, lakini Tanzania visiwani ndo KMKM ndo godfather, sio? Lakini upande wa Tanzania bara ndio Yanga godfather, kwa maana kuchukua mara nyingi taji la ligi kuu ya nchi husika. Kwa hiyo testi ambayo tumeiona kwa maana ya ushindani ambao tumeuona kwenye pitch unasawili na huu ukubwa wa vilabu hivi vyote viwili. Tumeshuhudia ukinzani wa hali ya juu sana, ingawaje KM waliingia na sura mpya kidogo kwenye kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuwapa nafasi, kwa mfano akiwemo Yasin Mgaza ambaye ndio kinara wa upachikaji mabao kwenye ligi ya Zanzibar, walimtolea nje akaingia ndani, baadaye wakamtoa tena. Lakini pia Haji Mwinyi Ngwali Bagawai leo hii hakupata nafasi ya kuanza mechi iliyopita, alianza pia, na kuna baadhi ya maeneo mengine mengine ambayo alifanya mabadiliko. Lakini ukienda kwa Yanga pia kikosi chao sio kikosi cha kwanza cha wananchi, lakini wale ambao wameaminiwa wameenda kupambania nembo ya Yanga, wameenda kujitoa uwanjani kwa ajili ya kuipa alama tatu Yanga kwenye safu ya kiungo. Kazi nzuri sana ambayo alikuwa anaifanya Zawadi Mauya mpaka anakuwa mchezaji bora kwenye upande wa nidhamu katika pichi, amefanya kazi nzuri sana mbele katika safu ya ushambuliaji. Kuna kinda ameingia, anavaa jezi namba 74, anaitwa Darwesh Rashid, mchezaji mzuri sana yule. Nafikiri Yanga ya kesho yule anaweza akaisaidia zaidi.
Sasa tumeona Yacouba Songne anacheza kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili. Binafsi jicho lako limemwonaje Yacouba Songne?
Wastani ni mwaka mmoja na nusu, sio? Yacouba Songne ameonyesha bado ana uwezo. Unajua Yacouba ametoka kwenye injury, sio? Ndo anaanza kupata game time kwenye mechi ya mashindano kama hii. Lakini ameonyesha bado kuna kitu yuko nacho. Yacouba Songne ni mchezaji mkubwa sana brother. Pengine hajacheza ule mpira ambao kwa watu ambao wanafuatilia ligi za nje hususan ligi ya Ghana GPL watakuwa mashahidi. Yacouba Songne ni mchezaji ambaye kaandikwa na blog nyingi sana za Western Africa. Western African blogs hawaandiki hivi hivi. Una kitu ndo Yacouba. Performance ambayo ameonyesha sio leo tu, tangu amejiunga na Yanga bado sio Yacouba Songne ambaye namfahamu, nilikuwa namfuatilia akiwa anacheza GPL kwenye kosi ya Asante Kotoko ya Kumasi. Lakini alikuwa bora pia wakati yuko Stade Malien.
Ya Mali Bamako. Amekuja hapa kiwango kidogo kimekuwa tofauti, sio? Lakini plus injuries ambazo amekuwa nazo, leo hii anapata nafasi. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakihesabu kwa Yacouba Songne ni kutokupoteza mipira. Alipoingia Yacouba ndo naona timu imechangamka zaidi mbele. Mipira haipotei, yani pasi inatoka kwenye mguu wake hauoni ikipotea. Nikasema yes, bado ana kitu cha kuofa kwenye kikosi. Anaweza akaisaidia Yanga kwenye Mapinduzi Cup ambako muamini kwa ajili ya kumpa game time kabla kurejea tena kwenye NBC Premier League.
Kwa Mudathir Yahya basi, ingizo jipya kwa Young Africans.
Alipiga pasi moja nzuri sana ile pasi, lakini Dickson Ambundo hakuitumia. Nasoro yule golikipa Cholo alislide akaucheza mpira ukenda pembeni. Nafikiri ndo tukio ambalo nalikumbuka zaidi kwa Mudathir. Otherwise ilikuwa anapiga tu pasi nzuri front ambazo zinakwenda mbele. Alikuwa anapiga pasi nzuri nyingi. Nafikiri hautoshi huu mchezo kumdescribe Mudathir. Lakini nje ya mchezo huu tunafahamu pia daraja la ubora wa Mudathir. Na yeye pia alikuwa nje muda mrefu, hakupata mechi za mashindano tangu alipotoka Azam FC. So kajoin na Yanga hivi juzi, kacheza, kafanya nao mazoezi mara kama sikosei mara moja mara mbili labda. Amekuja kwenye mechi ya mashindano, amecheza kwenye safu ya kiungo, experience iko nayo, anaufahamu vizuri uwanja, anafahamu wapinzani wa Kizanzibari wanakuaje, ametuofa kile ambacho ametuofa pale uwanjani kwa mashabiki wote ambao walikuwa uwanjani. Finally pasi hiyo ambayo aliipiga ndo pasi ambayo ndo muda ambaye namfahamu. Ile pasi moja ambayo imepiga, ile ndo muda ambaye namfahamu, na haikuzaa matunda kwa bahati mbaya, lakini ndo nafasi ambayo alitengeneza ni nzuri zaidi.
Full time ya Kambole, ndio hiyo full time ya Kambole.
Au niulize kuhusu Lazarus Kambole. Wewe umejichanganya.
Unaizungumziaje? Umejiwaisha stendi.
Lazarus Kambole performance wise alikuwa vizuri katika mchezo wa leo. Hakufunga bao, lakini alikuwa anaonyesha kuna maturity katika safu ya ushambuliaji. Maturity ulikuwa unaiona, alikuwa apoteze sana mipira. Kwa hiyo nafasi moja alikosa kwenye first half. Ilikuwa nafasi nzuri, lakini hauwezi kumlaumu kwa sababu alichelewa hatua fulani. Yaani mpira ulivyotoka, kasi ya mpira ilikuwa kubwa kuliko kasi yake. Kwa hiyo kuna hatua alizichelewa, mpira ukapigwa kwa bahati mbaya. Mlinda lango alinusa hatari kwamba anakuja Lazarus Kambole katika ile eneo, akashindwa kupata ule mpira. Lakini nje ya hapo, mashabiki wenyewe wa wananchi wamejithibitishia juu ya Lazarus Kambole ni mchezaji wa aina gani. Ingawaje mimi yani sipendi sana kutumia Mapinduzi Cup kum identify mchezaji kwamba huyu ni bora sana huyu kwenye Mapinduzi Cup. Sio. Ni mashindano hii ni tunaita tournament. Sio, ni tournament. Kuna tofauti wa uchezaji wa ligi na tournament. Approaches zinakuwa tofauti pia. Matumizi ya mwalimu sometimes inaweza kuwa tofauti pia. Alafu aina ya wachezaji ambao wanamzunguka na hiki ambacho amekionyesha, unaona kabisa kama atacheza na first 11 ya wananchi yenyewe ambayo imekamilika, huenda akawa bora zaidi ya hiki ambacho tumekiona leo kwenye udogo wake huu. Lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa sana. Ukienda Zambia, ukienda kumuulizia Chipolopolo kacheza miaka mingi, amecheza Zesco ya Ndola Zambia, ameenda South Africa amecheza Makosi kwa maana ya Kaizer Chiefs, sasa hivi amerudi, amekuja huku Tanzania. So ni mchezaji mzuri, nafikiri wampe tu muda, anaweza akafanya kitu.
Malizia la mwisho, huenda kwenye makundi tukawakosa wote majanti wa Kariakoo.
Inawezekana, inawezekana. Ni mchezo wa Singida na Yanga utaamua. Singida wana kikosi kizuri, wamedhamiria na wanaonekana wana nia, wanataka mashindano. Aina ya kikosi cha Singida, Singida wana kikosi cha kwanza wako nacho hapa. Yaani asilimia 80 kama 90 ya kikosi cha kwanza wanacho. Yanga hawana iko kikosi. Pengine kwenye hatua ya makundi ya Yanga kama wataingia na kikosi hiki kwa tulivyoona anacheza na Singida na kikosi chao cha kwanza, unatarajia kuona ushindani mkubwa utatokea. Na Singida wanaweza kuwafunga Yanga kama ambavyo Yanga anaweza kuwafunga Singida. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni 50 kwa 50 kwa performance ambazo wamezionyesha zote wote kwenye mechi zao, ni mechi ya 50 kwa 50 Singida na wananchi Yanga. Lolote linaweza likatokea, tunaweza tusiwaone Yanga kama ambavyo hatutowaona Simba. Simba wanacheza mechi yao mwisho tu dhidi ya KVZ na Mungu ametoa sare, si ndio? Dhidi ya Chipukizi, Azam FC wametoa sare dhidi ya Malindi. Yale maneno ambayo wakati nafika Zanzibar siku ya kwanza, walivyoniona watu wakasema, Mzinga Mapinduzi vile. Wakasema msimu huu kombe linabakia Zanzibar. Wanasema msimu kombe linabakia Zanzibar. Performance ya timu za Zanzibar tunavyoziona katika pitch, unawaelewa hata kama lisipobakia, unaelewa kwamba timu zimejipanga sana kufanya vizuri msimu huu hata kama wasipochukua ubingwa, lakini tunaona ushindani mkubwa ambao wanauonesha hapa. Chipukizi kutoka Pemba, performance nzuri. Jamhuri ya Chake Chake Pemba pia performance nzuri wameonyesha, ingaje wamemaliza mwendo, lakini walikuwa na performance nzuri. Malindi mechi dhidi ya Azam FC, angalia Azam first half at least kacheza vizuri, second half kapelekwa moto mpaka kaomba mpira uishe, sio? Leo hii KMKM amemaliza mwendo, lakini performance wise unatamani ungeona ingeendelea tena katika mashindano, lakini story iko tofauti. KVZ performance nzuri katika mchezo wa kwanza ambao waliucheza, Ni hivyo. Kwa hiyo ni timu ambazo zimedhamiria, wanaonyesha wana kitu ambacho wanataka kukifanya kwenye msimu huu.
Asante.
Asanteni sana.